To my channel. And also press this bell icon.
Kwa nini makosa hayo kwa Simba tu ndio yanaadhibiwa, yanamuonea? Yaani makosa ya binadamu ya waamuzi yanamnufaisha Yanga, yanamdhoofisha Simba. Wao kila siku. Mechi yetu sisi, mimi nilikuwa Zanzibar, Selemani Mwalimu atia kamba, goli la ukweli. Goli la ukweli. Lakini refaria anaweka katikati. Na sio Mwinyi Chui. Lazima ni wake akasema sio goli, ni offside. Wewe lazimeni unapata mamlaka gani ya kumwambia refari sio goli, refari ameweka katikati?
Kasipanga.
Umetumwa na nani? Hizo mechi ndio zimempa Yanga ubingwa. Kwa maana yake Yanga ubingwa wake ndio makando kando, sio bingwa halali. Bingwa halali ni Simba. Niwaambie, msimu huu ndio timu pekee Simba ni timu bora kwa timu yote ya Tanzania. Huyo Yanga wa mazungumzo nini bora, hajatufunga msimu huu, katufunga wapi?
Hatua 2-2 na nyie pale mkiwa mmeanza kutangulia.
Yes, timu bora. Ilipasa sisi ndio tushangilie, ile akashangilia yeye siku ile, uongo.
Wanasema alishangilia kwa sababu mechi ile imetoa taswira ya ubingwa.
Alishangilia yeye, ulimi uko hapa. Zanzibar namfunga refa anakataa. Muungano nikamgonga akachukua kombe mbele yake. Mimi ndio timu bora. Yanga anasaidiwa kupata ubingwa na marefari. Kwa hiyo marefari hawa ndio maana kila siku wapewa adhabu wakajifunze namna ya kuofficiate kitaalamu. Yaani mimi sisi tutatumia mbinu gani ya kwa hawa marefari kama wataendelea hivi, maana yake Simba hawezi kuwa bingwa. Kama marefari wataendelea kwa hivi, tutasajili, tutaboresha kikosi, refari Yanga atakuwa bingwa.
Na nyie mpo tayari kuona hamwezi kuwa mabingwa kisa marefa?
Sasa tutafanyaje? Labda sisi tuanze kuwekeza kwa marefari. Tukianza sisi kuwekeza kwa marefari, labda tutakuwa mabingwa. Simba ni watu tunapenda kihalali, ipigwe bato kihalali, sio usaidiwe. Unapewa marking scheme, pepa biology na kuja wa 90, mimi na 55, wewe unajigamba mimi na akili sana. Wewe ni boga, huna akili. Kwa sababu hujatumia akili yako, umetumia marking scheme, umeiba. Ni sana mwanafunzi kilaza anapoangalizia majibu ya mtihani, alafu anafaulu, wazazi wake wanapika mbuzi, wanampikia wali na ubwabwa na jogoo kwamba kafaulu. Kwa hiyo kimsingi tunaumizwa hapo. Ukitazama Simba msimu huu ni Simba tofauti kabisa na msimu uliopita. Viongozi mwaka huu hawana deni. Hatuna deni na viongozi wa Simba, hatuna deni na wachezaji, hatuna deni na benchi la ufundi. Steven Barker Master Tactical kaipokea timu baada ya Fadlu kuondoka, hajafungwa mechi hata moja. Tuna miezi mitano Simba hajafungwa. Miezi mitano Simba hajafungwa. Hiyo ni rekodi ambayo Simba ameweka. Sisi tutamlaumu kocha hapo? Tutalaumu benchi la ufundi, utalaumu wachezaji. Maana tuna timu bora ambayo tumeitengeneza hasa dirisha dogo, baada ya viongozi wetu kuletea wachezaji wazuri dirisha dogo hawa sita ndio ambao wametupa mafanikio makubwa haya ambayo tumeachieve mpaka hivi leo tupo nafasi ya pili. Kimsingi ukitaka kujua Yanga ni bora au mbovu, tusubiri CAF Champions League. Ndio maana wanatoka mapema kwenye CAF Champions League kwa sababu kule hakuna marking scheme. Marking scheme CAF Champions League haifanyi kazi. Wasimamizi wa mtihani wako macho kila baada ya mistari miwili wapo macho, utaibia utaangalizia. Sio wazi, ndio maana wanatoka mapema. Wajifunze kupata ubingwa kihalali, tushindane kihalali. Timu bora yenye quality ya wachezaji wazuri uwanjani ndio wawe bingwa, lakini sio makando kando haya ambao maigizo. Hatuwezi kufika mbali.
Bwana, msimu umetamatika, ubora unaozungumzwa sana ni Simba kuwa bora licha ya Young Africans kushika ubingwa. Nyie mnajinasibu timu yenu ni bora. Kipi ambacho kimefanya mseme timu yenu bora na ubingwa mmeukosa?
Nimekupa rekodi ambayo haijawahi kufanywa. Nina miezi mitano ya Simba haijawahi kufungwa. Tuna miezi mitano hatujawahi kufungwa na mtu yeyote. Hiyo ni rekodi tumetengeneza. Lakini angalia Simba msimu huu na msimu uliopita. Simba msimu huu inakupa raha, hata kama una ugonjwa wa stress inaisha. Simba msimu huu inacheza mpira mzuri, ile soka letu la kutembea tunaliona, mpira unapigwa mwingi, chenga nyingi na magoli mengi ya msimu huu. Sio wazo una enjoy. Yaani Simba msimu huu ukiwa na stress zako za maisha kuja uwanjani zinaisha. Simba msimu huu. Kama na msimu uliopita. Kwa hiyo safari hii zamani au msimu uliopita ulikuwa Simba kila kucheza na Yanga Afrika wajaza oho anafungwa uongo. Lakini mwaka huu ushasikia tuleteni mai wetu. Huwezi kusikia sababu ya bora ambayo Simba nao. Tunakuwa kutana na Yanga, wao hawataki tukutane. Wakaanza vizingishio wakataa uwanja uongo, mara uwanja wa maji, sio topo, unakumbuka?
Kumbe mbinu za kutaka kukimbia, kwa sababu hawakuwa na ile assurance kwamba watatufunga. Ni kwa sababu ya quality ambayo ameiona miguuni mwa Anicet Oura, kwa quality ambayo ameiona miguuni mwa Libasse Gueye. Umeona namna ambavyo tuliwachezea mpira pale Zanzibar. Ball possession ilikuwa 73 kwa 27 first half, shot on target 4, Yanga ya 0. Pasi complete pass tulipiga pasi 407 huku Anicet Oura peke yake akipiga pasi 120. Hapo ni Zanzibar. Wao timu nzima ya wachezaji 11 ipiga pasi 111 sawa na idadi aliyopiga Anicet Oura zaidi yake. Unasema hii Simba hatari, Simba asai na maziwa ndio hii ambayo tunazungumza. Mimi ushauri wangu kwa viongozi, timu hii ni bora, wasiibomoe, waiboreshe, waongeze baadhi ya wachezaji wachache kuifanya timu iwe bora na kuelekea msimu ujao timu hii iwe sawa. Kwa hiyo viongozi wa Simba pia tunawapongeza, hasa mwenyekiti wangu Mangungu, ni mtu ambaye siwezi kumsahau.
Hiyo kauli nilikuwa natamani kuisikia kwa sababu misimu kadhaa ambayo ilipoteza Simba ubingwa, Murtaza alikuwa anatajwa sana.
Tunamshukuru sana mwenyekiti Murtaza Mangungu kwa kuitengeneza Simba yetu kuwa bora kiasi hichi na kuifanya Simba hii kuwa imara. Yeye pamoja na bodi yake ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi Magori na wajumbe wengine, tunawashukuru CEO Zubeda, tunawashukuru wamepambana usiku na mchana kuifanya Simba kuwa hapa, na hatimaye ligi imemalizika, tunakwenda likizo, tunakutana Simba Day na hapo baadaye ligi inapoanza inaporejea upya.
Msimu ujao mnauona msimu wa namna gani kwa Simba hii ambayo mnasema nyie bora?
Tutakuwa na msimu bora kwa sababu ukikosea njia ndio wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwezi kukosea. Kwa hiyo msimu ujao tutakuwa na msimu bora na tutaanza kuonyesha kwenye CAF Champions League. Niwape tu taarifa, Kelvin Nashon tayari tumeshamaliza naye miaka 3 Simba kwa ada ya milioni 150 kwa miaka 3. Ni mnyama tayari Kelvin Nashon, kiungo wa mzawa kutokea pale Pamba Jiji. Lakini Chobedo, Ramazan Chobedo tumeshamaliza naye milioni 100 tumeweka kibindoni. Kwa hiyo anawezekana akaondoka Baraka Mwangosi akampisha Chobedo. Lakini niwaambie Fiston Kalala Jeruti ameweka bilioni 4, Simba ameweka bilioni 3. Maelewano kwa dunia. Tunakwambia sasa hutaki au hutaki au?
Mimi siamini.
Basi ndio nakwambia sasa utake usitake, mimi nakwambia Dr. Mo. Jeruti ameweka bilioni 4, Simba ameweka bilioni 3 mezani kwa ajili ya Bilioni 7 kumsaka saini ya Fiston Kalala Mayele.
Bilioni 7.
Lakini baada ya goli la juzi kufunga Fiston Kalala Mayele, goli hiyo imeongeza maana na National Ahly wameweka dola milioni 8 mezani kwa Pyramid Misri kutaka huduma ya Fiston Kalala Mayele pamoja na mshahara milioni 150 kwa mwezi.
Nyie Simba mnamlipa mshahara wa shilingi ngapi? Tupe za Cuba.
Tulikuwa tumewekea bilioni 7 mezani na mshahara milioni 70. Hii kwa baada ya kufunga goli juzi kwenye World Cup ambayo imeongezea thamani, National Ahly wamerudi mezani na kupeleka dola milioni 8 ambayo tunaona ni hela nyingi sana ambayo inawezekana Fiston Kalala Mayele akaopt kwenda Misri asije klabu ya Simba.
Tukiachilia hilo, Simba amebakiza nusu fainali yenye matumaini kwenye michuano ya CRDB Bank Federation hii. Unamwona Simba akiwaka mbele ya Azam, ambapo tumesikia Young Africans wakisema kwamba wanaingilia hiyo mechi, hiyo mechi wanayo.
Hiyo mechi wanashirikiana Azam na Yanga na tutawafunga wote. Tutafunga na sisi tutaenda Pemba na mimi nitakuwa Pemba. Hiyo mechi tutashinda na tutachukua ubingwa wa FA. Msimu huu timu pekee ambayo itakuwa na makombe mengi ni klabu ya Simba ambayo tutakuwa na makombe matatu FA pamoja na kombe la Muungano. Wao wameambulia kombe moja basi wa Carabao, kombe ambalo wamepewa na waamuzi, tunashukuru. Lakini msimu huu kwa ubora ambao tunao, Azam hawezi kutuzuia kwenye fainali ya FA pale Pemba. Tunakwenda kufunga Pemba na tutachukua ubingwa. Kila la heri.